Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba baada ya Diamond Platnumz kuweza kutoa maoni yake kuhusiana na wale watu ambao wanakuwa wanachonganisha wasanii kuweza kugombana na vitu kama hivyo. Sasa Mange Kimambi aliweza kuweka ile picha ya Diamond, ni maneno fulani hivi Diamond aliweza kuandika katika upande wa Insta story na kusema kwamba mnapoteza muda mwingi sana kwenye kuchonganisha watu wasanii wenu wa Tanzania ili wagombane badala ya kutumia muda huo kuwapromoti ili tukashinde na wenzetu mataifa wengine na kuleta heshima katika taifa letu. Aibu. Akaeka Diamond Platnumz pale chini. Sasa Mange Kimambi akaja kutoa ufafanuzi walichokisema Diamond Platnumz kwamba kuna watu wanaotumia muda mwingi sana ili kuchonganisha wasanii wa Tanzania, na sio bwana, baada ya kutumia muda huo ili kuwapromoti ili tukashindane na wenzetu wa mataifa mengine kuleta heshima katika taifa, au sio? Sasa Mange akasema acha unafiki we dogo, anamwambia Diamond, watu tulikuwa tuna support Ndombolo bila kumsumbua mtu, wewe na watu wako mkaanza kuleta kiki za kijinga. Ilibidi uwe umejifunza kwenye Seduce Me kwa Kiba akitoa big hit, jifunze kutulia, acha ipite, maana ukijiingiza kwa namna yoyote ile ndo vita za matimu zinaanza na biti la Kiba linazidi kupaa. Mimi ni dada yako always, nakupenda, you have been glowing on me lately. Nimekuwa na kutetea mno lately. Usijitie huoni navyogombana na Insta nzima juu yako, ila umeboa tu kushindwa kuacha na mwenzio apate spotlight. Ilibidi uje uvuruge attention irudi kwako. Kwanza ulianza kujiposti na demu wako ikabuma, ukaja ya gari ukamleta Avani na Paula nayo ikabuma. Sasa nyimbo mpya na yenyewe imebuma. Jifunze kupenda mafanikio ya wenzio pia. Jifunze kutaka na wenzio wawe wakubwa kama wewe. Nigeria hakuna big artist mmoja, wako wengi wakubwa na wote wanakula pesa ndefu. We can do the same. We don't have to have only Dar and Kiba in Tanzania. We can have 20 or more big artists in Tanzania. Naomba nikurudie tena, you have made it, you are successful. Huna haja ya kuprove watu kuwa una hela nyingi, utachanika msamba. Siku ukiishika hela ndefu hutokuwa na haja ya kufungua mdomo, mambo yatajionyesha yenyewe. Mi dada yako nakupenda mno, na sometimes huwa nataka wanyooshe watu, na ndio maana sikuongea kitu cha kukushusha ulivyoleta Escalade ya kwanza. Nilikaa kimya kama sipo. Hata hii Escalade ya pili ningekaa kimya kama sipo, nisingetia neno, ningeacha uwachachafye vilivyo, ndo ustaa huo. Ila umeniudhi tu kutaka kumharibia mwenzio vibe lake. Wewe ungetulia tu, sisi tumalize ndombolo kwa amani, alafu ndo uwakomeshe na Escalade. Wala dada yako nisingetia neno, ningeacha wakuone bilionea. Just grow up, we love and support you, you are our pride and joy. Ila acha roho mbaya, sio lazima uwe top peke yako, wote mnaweza kuwa top na mkatajirika wote. Ulikuwa unalalamika kuhusu Ruge, hujui kwamba wewe umekuwa Ruge Junior au hata unaelekea kumzidi, au hakuna anayewagombanisha. We just don't want you and your people to build an other artist. That's all. Kwamba hapa mwishoni anasema kwamba hatutaki na pia hakuna anayegombanisha, kwamba hatutaki wewe pamoja na watu wako kuweza kunyanyasa wasanii wengine. Hii ilikuwa ni post ya Mange Kimambi na aliweza kuweka katika ukurasa wake wa Instagram kwamba Diamond alikuwa amezungumza kitu fulani. Sasa ye Mange Kimambi ukiangalia kwa haraka haraka katika hii post yake anasema kwamba Diamond ni mnafiki na aliweza kumharibia vibe Alikiba kwa nyimbo yake ya Ndombolo, na kiukweli aliweza kuanza kuleta kiki za ajabu, na kiki hizo zimeweza kusababisha kwamba Diamond au sio kwamba aweze kuleta gari ili kuweza kuharibu ile vibe la Diamond la Alikiba alivyotoa ile ngoma yake mpya, yani kama ilikuwa naizima ngoma ya Alikiba. Akasema kwamba angeweza kukaa kimya na kuweza kumwacha Alikiba afanye mambo yake, alafu pia yeye pia aweze kutoa kitu chake.
Sasa ndio hicho alichokuwa nakizungumzia hapa Mange Kimambi. Sasa hapa katika comment hapa kuna vitu fulani hivi vimeweza kutokea. Mmoja akasema kasahau tu juzi tu hapa dada, wewe ndio ulimpigia debe kuwa tusiwe na utimu wa kishamba kiasi cha kutomkubali yeye kugombania tuzo za BET kisa yupo kwenye siasa, na ukatolea hadi mifano ya wasanii wengine kuwa wapo kindakindaki CCM, tukisema tutolee nje almost ni wote. Uzalendo kwanza unahitajika leo, na kupigia vijembe au kaumia kisa una support ndombolo yetu. Hiyo ilikuwa ni comment ya jamaa mmoja hivi ambaye alikuja kucomment katika upande wa Mange Kimambi. Mwingine akasema kwamba pressure inapanda, pressure inashuka. Akimaanisha kabisa kwamba kuna pressure inapanda na pressure inashuka. Haya, mwingine sema kwamba katika siku ambayo umeweza kuukosha moyo wangu, basi leo umeongea fact, I salute you. Raisi akaja akasema kwamba ako mimi simo, mimi mbona nimetulia na promote mtu ya dili wa Mtwara, akimaanisha Harmonize kwamba ndiye anayemsupport na wala hakuna kitu kingine, au sio? Ya, kwa hiyo watu wameweza kujitokeza kwa ajili tu ya kuweza kuzungumzia kuhusiana na hii issue ambayo imeweza kujitokeza kwamba huyu Mange Kimambi ameweza kuzungumzia kuhusiana na issue nzima ya Diamond na kusema kwamba kuna wasanii wanafiki na kuna watu wengine ni wanafiki wamekuja tu kuweza kuchonganyisha watu, au sio? Kwa hiyo watu wamekuja hapo kucomment. Mmoja akasema kwamba it's sad but that the truth, kwamba inauma na inasikitisha lakini ni ukweli. Mwingine akasema dada Mange, uwe unaweka namba tutume muamala japo ujipongeze na Pepsi, maana unajua kutoa makavu kwa kina Sadala, weka namba tutume, au sio? Kwamba weke namba watu waweze kumtumia pesa ili aweze kujipoza na Pepsi, kwa sababu maneno alikuwa ameongea ni ya ukweli. Haya, mwingine sema mambo ni fire dada wa taifa, unajua kuwapa yao, yani I wish one day unarudi Tanzania unaga unafiki dada, kama unamkubali dada wa taifa, shusha like yako hapa. Haya, mwingine sema mnange na Lokole, mama wa taifa, mimi sizimi data mpaka mvue nguo Lokole ako na kielele hatari na diva yake wavue nguo kwanza, mimi nilale, yani nasema hivi leo silale, au sio? Mwingine sema mbona wengi wanatoa nyimbo huoni unamwona dai tu jamani, hivyo wengine too much. Msema leo ndio nimejua dada Mange una nguvu kubwa, una ushawishi mkubwa sana, unaweza hata jiwe ukaita mkate na watu wote wakaamini. Msema hivi huyu Mange anajikuta nani kwa mfano? Haya, Mange kamjibu akisema dada wa taifa dia, anajikuta dada wa taifa. Msema sasa kununua gari pia ni kiki, Mange hemwacha ujinga. Msema wewe naye kila kitu unajifanya mjuaji tu. Haya, Mange sema mwambie wakataze kwanza chawa wake alafu ndo aje aongee. Mwisema anacheka lakini naogopa. Mange Kimambi post diva tuone. Haya, mwisema umenena yote, yani umekera. Mwisema Mange Mange, kazi iendelee na kusalimu katika Jamhuri ya Ndombolo. Haya, mwingine akisema asante dada taifa, mpe adabu sasa. Mwingine anasema kwamba leo ninataka haya bwana. Mwingine sema true and it's happened, you are so wise Diamond. Haya bwana. Mwingine sema pia wewe acha hate speech cause sio mmoja pekee anayeongea vijembe, hao wengine mbona hausemi, unaelemea upande mmoja, au sio? Akimaanisha kwamba kuna wengine ambao wanazungumza vibaya zaidi ya Diamond. Sina mengi ya kuzungumza, ni hayo kusikia leo. Hakikisha una subscribe, share, like and comment.